Yes, it is not over until it's over. Young Africans saa 6 usiku wana jambo lao na wanasema hawajawahi kuwa na jambo dogo, ipo hivyo, na wananchi wakutane saa 6 usiku. Leo mambo yako hivyo, na saa 6 usiku Young Africans wanasema wana jambo lao. Ni jambo gani? Pengine tunafahamu ni kumtambulisha mchezaji. Nafahamu dirisha la usajili hivi sasa linaelekea ukingoni, kwa hivyo yes, itakuwa hivyo, watamtambulisha mchezaji tayari. Na taarifa ambazo tunazo za ndani ni kwamba pengine beki kutoka pale nchini Mali, Mamadou Doumbia mwenye miaka 26 ambaye ni raia wa Mali atatua pale Jangwani kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Anakitwanga pale kwenye klabu ya soka ya Stade Malien na hivyo ya nchini Mali, na hivyo ndivyo ilivyo. Na ilitajwa wiki hii kwamba mabosi wa Young Africans tayari imekwisha malizana na klabu hiyo ya pale nchini Mali. Kwa hivyo nyota huyu hivi sasa inaelezwa ndiye ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye klabu ya soka ya Yanga Afrika. Yes, Mamadou Doumbia, tusubiri kile ambacho kitaweza kujiri kunako usajili huo. Huyo ni moja kati ya miongoni mwa wale ambao walikuwa wakitajwa na klabu ya soka ya Young Africans. Lakini zile zilikuwa ni tetesi. Vipi kuhusiana na Luis Jose Miquissone? Kwa sababu tulisikia taarifa kuhusiana na Miquissone kwamba pengine amevunja mkataba. Yes, amevunjiwa mkataba pale Aba FC, umeona bwana. Lakini bado alikuwa anatafuta klabu ya mkopo. Je, ni Miquissone ama Mamadou Doumbia? Tusubiri na kutazama kile ambacho kitatokea.